Mambo vipi, mimi ni Joes, karibu Bless Tips and Tricks, na tayari unafahamu nini kinaendelea ukisikia hii sauti, au sio? Kama ni mgeni basi bonyeza subscribe hapo chini, alafu bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata notification tunapoweka jambo jipya katika channel yetu pendwa inayohusiana na masuala ya music production, upande wa mixing and mastering, upande wa sound zaidi. Tunapeana ideas, inaweza ikawa ni ndogo lakini kubwa vile vile, ideas kadha wa kadha kuhusiana na namna ya kufanya baadhi ya vitu kwenye music. Na leo kitu tunachoenda kukiangalia au kitu tunachoenda kushare ni mono mix, au umeshasikia sana hii term au hii neno mixing in mono, wenyewe wanaita hivyo. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba yani kumix kwa kutumia mfumo wa mono, au sio? Hii maana yake ni kwamba una mix ukiwa unasikiliza kupitia mono, sio ile stereo ambayo umezoea. Hii ni kitu ambayo inafanyika kwenye hatua za awali kabisa kwenye mixing, yani ile wakati wa gain staging na kuweka level sawa. Nimeona nifanye hii pia kwa sababu tangu nimeanza kufanya tutorials, comments nyingi zimekuwa ni jinsi gani naweza kulevel sauti ikakaa sawa na I mean vocal na beat, yani inaonekana kama tatizo kubwa liko hapo. So njia rahisi, mi huwa natumia njia mbili. Kuna hii mixing in mono au mono mix, alafu kuna njia nyingine ambayo nitakuja nitaifanyia tutorial yake nyingine siku nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Naitumia nikishafanya mono mix, nishafanya level zangu, then nakuja nafanya hiyo baadaye katika kuweka level ziwe sawa kabisa. Lakini mono mix ni jambo la muhimu sana, like karibu professionals wote, siwezi kusema karibu, niseme tu professionals wote, hakuna professional ambaye ana mix moja kwa moja kwenye stereo, lazima aweke kwenye mono mix. Kuna ma engineer wengine wana mix kila kitu kwenye mono mpaka baadaye kwenye effects na nini ndo anaweka stereo, kwenye special effects kama reverb, delay nini, kwa sababu zina stereo image ndo anaweka kwenye stereo. Kwa nini tunataka kumix kwenye mono? Tunataka kumix kwenye mono kwa sababu mziki au track unayokuwa nayo inakuwa na elements nyingi. Vocals, kama ni vocals, kuna vocals nyingi, kuna lead vocal, kuna back vocals, kuna doubles, nini nini nini, ad libs, vitu vyote viko hapo, plus the instrumental itself. Kama una mix kwa kutumia stems au kwa two track stereo kama ambavyo mimi nafanya leo hapa ni two track stereo na stem moja tu ya percussions, lakini ni njia rahisi zaidi ya kuweza kuvicombine hivi vitu vyote vikalia vizuri vikawa na uwiano sahihi, kwa sababu unapoweka kwenye mono maana yake ni kwamba kila kitu unakiweka katikati, hakuna separation, kila kitu unakisikia katikati. So ni sawasawa na una mzigo wa kuni alafu urundike kwa pamoja, lakini kila mzigo, kila kuni imeangalia upande wake. So unaanza pale kuweka zile kuni zikae sawa mpaka uweze kuufunga vizuri ili ubebe. Nadhani huo ni mfano mzuri. I don't even know nimekujaje na huu mfano. Me again. Yeah. So yeah, kiufupi ni kwamba ukiweka mono, sauti zote, elements zote kwenye mziki zinakuwa centered. Kila kitu kinakuwa katikati, unakisikia katikati. So ni rahisi sana kusikia kipi kiko juu, kipi kiko chini. Vile vile ni njia rahisi sana kiasi kwamba ukiweza kuvisikia vile vitu vikiwa vimerundikwa pamoja, ukaweza kubalance vikasikika vizuri, trust me, kwenye stereo itakuwa ni balaa zaidi, yani vitu vinasikika kwa uwazi zaidi. Kitu kimoja tu ni kwamba katika mono hautasikia zile panning, na ndio maana natoa mfano wa kwamba ni kama umerundika vitu sehemu moja. Panning utakuja kufanya kwenye stereo whatever baadaye, kwa sababu ndo utapata stereo feel, lakini kwenye mono kila kitu kinakuwa katikati. So unachokifanya kwenye mono ni kuhakikisha kila sauti, kila element kwenye wimbo imesikika ikiwa kwenye mono without distortion, au isiwe chini sana. Lakini vile vile lazima nikuonye kwamba ukiweka mono sauti inakuwa kubwa zaidi. Wimbo huo huo au track hiyo hiyo wakati unaisikiliza stereo inakuwa imesambaa kwenye stereo field, lakini ukiweka mono kila kitu kinakuja katikati, kwa hiyo sauti inabadilika. Lakini haimaanishi kwamba wimbo umekuwa mkubwa, no, wimbo upo kwenye level ile ile, ukirudisha stereo, lakini utasikia tofauti sasa, na pengine unaweza ukahisi hata sauti imepungua kutokana na kwamba maybe umeshazoea loud na nini, lakini mono inakupa matokeo chanya sana katika mixing. So twende tukaone namna gani tunaweza kufanya hii. Kitu kimoja, unaweza kupata vipi sound ya mono kwenye DAW yako au kwenye software yako? Ni inategemea na unatumia software gani. Sometimes kuna kama sisi machizi hardware, kuna vitu kwa mfano kuna baadhi ya sound cards na button ya mono. So ukipress ile mono, sound yote inajikusanya. Sound card nyingi kama Focusrite, M Audio na hizo zote ambazo nafahamu nyingi zinakuwa na button ya mono. Just angalia, utakuta sehemu imeandikwa mono. Ukibonyeza mono, ile sound yote inajikusanya katikati, mziki wote unakuwa unasikika katika mono. Lakini vile vile kuna baadhi ya hardwares kama Big Knob ambazo zinakuwa na button tu, unabonyeza tu mono na kila kitu kinakuwa mono. Lakini kama ni unategemea softwares tu, nitakuonyesha hivyo leo pia. Kwenye software kama Logic niko familiar nayo sana, ina ile plugin yake built in, like kwenye utility nini ile gain ina sehemu pale unabonyeza tu mono afu ina switch mziki wote mono. Au unaweza ukatumia, kuna baadhi ya plugins kama nini, kama iZotope. Let me show you, ngoja kuonyesha hapa. Plugin kama iZotope inakuwa na hiyo button pia, una switch tu inakwenda wapi, inakwenda mono au stereo and that's it. Plugin kama hii inakuwa ina hii button hapa, like ukibonyeza hapa ni mono, unaona it turns the left and right channels to mono. Ukirudisha hapa ni stereo. So unaweza kama una iZotope una load tu, then una click hii inakuwa tayari imepeleka mono. Una load kwenye master and then ina turn kila kitu kuwa mono ukibonyeza. Ni issue ya kubonyeza tu button. Hapa ilipo inavyoonyesha hizi round mbili, duara mbili, maana yake ni stereo. Ukibonyeza ikabaki moja, ikawa round moja, maana yake imeenda kwenye mono. Yeah, hizo ni baadhi ya plugins, lakini kwa mfano Pro Tools ambayo ninatumia hapa yenyewe nimesha create mix bus, like instrument zote, mziki wote, like kuanzia instrumental mpaka vocals zinapita kwanza kwenye mix bus. Mimi natumia buses sana, zinapita kwanza kwenye mix bus alafu ndo zinaenda kwenye master track. Yeah, so kwamba naweza nika control mziki wote hapa, like let me say, like for example,
Kasonga mbele mwachaji,
kwa mfano ngoja nikuonyeshe, nikusikilizishe.
kasonga mbele.
Like kila kitu kiko routed hapo. Huwa natumia buses sana, like effects, everything zinakuwa kwenye buses, then tracks zinaenda huko. Hapa nimefanya tu kwa sababu tracks zote ziko dry, so nimefanya tu random, kila kitu kinakwenda kwenye mix bus kwa sababu leo hatutatumia effects sana. Leo tunafanya tu mono leveling and everything. Yeah. So kwenye Pro Tools kama nilivyosema, mix bus kila kitu kiko hapa, na iko hii auxiliary au mix bus ambayo nime create ni stereo. So kuna left this side na right this side. So na, ili kupata mono, like kupata ile sound ya mono, na nazungusha hii, narudisha center, like everything center, this is right to the center, na hii left inakuja center. So hapo tayari ninapata sound ya mono. Hiyo ni katika tu kuintroduce, kukuelewesha namna gani unaweza kupata mono sound. Narudisha stereo and then tutakwenda kusikiliza hizi track. Hizi track hapa hazina compression, hazina EQ, hazina kitu chochote. Kitu kipekee nilichoweka ni hii NS channel, ni kwa ajili ya kuongeza harmonic. Nafanya kumimic sound ya console, like inakuwa na ile distortion kidogo, which is ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana kwenye vocals. Mimi vocals zote natumia kufanya na hii NS channel kwa sababu inaongeza harmonics ambazo zinafanya vocal inakuwa inakata zaidi kwenye beat, inasikika vizuri zaidi. Ndio ile sauti unaisikia vizuri, kuna harmonics unaongeza. Hizi mic zetu ni Ni digital sana, like the sound cards, I mean sound card, alafu muziki unakuja kwenye software, so it's all digital, lakini hii inaongeza analog feel fulani hivi ambayo ni harmonics. Na sifanyi chochote, nikishai load na iacha tu kama ilivyo and it works. So tuko na vocals ambazo ziko dry, hazina chochote, hazina balancing, hazina effects. Kwa hiyo ngoja nikusikilizishe the way zinavyo sound sasa hivi na beat ikiwa kwenye stereo, then tutakuja kuzifanya balancing ikiwa mziki mzima kwenye mono.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Ah. Yule alanguka kisha akainuka, akajifuta, akasonga mbele, mwacha jidai, mwacheni ajidai. Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, alijifunza kwa kile kilichomsibu. Mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe. Mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, nenda kafanya kazi.
Amka, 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 Nenda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona umelala,
Amka, amka,
mbona umelala, fo, fo, fo.
Yeah, kama unavyosikia kuna baadhi ya sehemu ziko very low, kuna baadhi ya sehemu ziko very loud, yani zinasikika kwa nguvu sana. Now ta switch kwenda kwenye mono, alafu tutaanza ku balance kitu kimoja kimoja zikiwa sauti zote zinapita kwenye aux ambayo ni mono. So yes, tunakuja hapa, rudisha hapa. Kama unatumia Pro Tools, ukija hapo you hold alt, ukiclick inajicenter, inarudi center, inakuwa mono. So hapo tayari kila kitu kipo kwenye mono. Kila element ambayo ipo hapa kwenye Pro Tools ita sound mono. Now sikia jinsi inavyo sound kwenye mono. Nitafanya ili kuokoa muda, nitaweka hii sehemu ambayo ina sauti nyingi.
Mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman,
Aitwe shujaa,
mwache aitwe jembe.
Mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala,
Amka, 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 amka.
Kama unaweza kusikia sasa hivi sehemu ambayo ilikuwa unaisikia iko low, iko chini kwenye stereo, sasa hivi imekuwa chini zaidi. Sehemu ambayo unaisikia iko loud kwenye stereo, baada ya kuweka mono imekuwa loud zaidi. Unanielewa? Kwa sababu hii inajaribu sauti zote kuzipambanisha kwa pamoja. So ili upate mziki mzuri inabidi ubalance wakati vitu vyote vinalia hivi hovyo, vyote vimekanyagana sehemu moja. Ukiweza kusikia hapo vizuri, maana yake umeweza kupatia. That's the logic. Now kila kitu kiko kwenye mono, so tunaenda kubalance kitu kimoja baada ya kingine kilie sawa na beat.
Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Ah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Ah.
Yule alanguka kisha akainuka, akajifuta, akasonga mbele, mwacha jidai, mwacheni ajidai.
Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, alijifunza. Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, alijifunza kwa kile kilichomsibu. Mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman.
Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe superwoman, aitwe shujaa, mwache superwoman, aitwe shujaa, mwache superwoman, aitwe kwa kile kilichomsibu, mwache aitwe super kilichomsibu, mwache funza kwa kile kilichomsibu, funza kwa kile kilichomsibu, funza kwa kile kilichomsibu, mwache aitwe Superman, mwache aitwe superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe.
Mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala? Penda kazi, fanya kazi, penda kazi, fanya kazi, penda kazi, fanya kazi,
Mbona umelala, mbona umelala,
kazi,
mbona umelala, mbona umelala,
kazi,
mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, fo fo fo.
kazi.
Mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, fo fo fo.
Yeah, kama hapo na nilichokuwa najaribu kukifanya hapo ni ku gain stage, kuweka balance nzuri kwenye lead vocals peke yake. So ndo kama ulivyoona nilizima zile back vocals. Now tunaongeza na back vocals. Kama unavyoona back vocals nazo ziko section, baadhi ya section ziko loud kama hivi, baadhi ziko chini kama hivi, baadhi tena ziko juu kidogo, nyingine ziko juu kabisa. So hizo zote tutakwenda kujaribu kubalance kwa pamoja. So kuna hii ya kwanza, let's see kwa pamoja zinaliaje pamoja na lead vocals, huku tuna balance vile vile.
Mwacheni ajidai, mwacheni ajidai, mwacheni ajidai,
Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, alijifunza kwa kile.
mwacheni ajidai, akasonga mbele, mwacha jidai, mwacheni ajidai, mwacheni ajidai.
Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, kilichomsibu, mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe, mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe.
Mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala,
Amka, amka, mwache aitwe jembe.
mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, mbona umelala, penda kalala, mbona umelala, lala, mbona umelala, mbona umelala, penda kazi, fanya kazi, penda kazi, fanya kazi, kazi, penda kazi, fanya kazi, kazi, penda kazi, fanya
Amka, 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 amka.
Kama hiyo ilikuwa loud sana, so nimejaribu kuishusha by 2.8 decibels. Hii part hapa.
Penda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona umelala? Amka, amka.
Yeah, hapa napo zipo juu sana, so I'm just going to weka mpaka chini kabisa, then tutaanza kupandisha taratibu.
Umelala, amka, amka. Mbona
Yep, inakuja barabara kabisa.
umelala,
No.
umelala.
Penda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona umelala? Amka, amka. Mbona umelala?
Yes, na hizi zinazofuata.
Amka, amka.
Mbona umelala?
Amka, amka.
Mbona umelala? Mbona umelala?
Amka, amka.
Penda kazi, fanya kazi. Penda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona umelala? Amka, amka.
Mbona umelala?
Amka, amka.
Mbona umelala? Mbona umelala?
Amka, amka.
Penda kazi, fanya kazi. Penda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala?
Naziongeza kidogo
Penda
sababu hizi ni kama harmonies.
Penda kazi.
Hii ni some harmonies. Penda kazi.
Penda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona
And then the last part pia
umelala? Amka, amka.
C zina sound juu, lakini kwenye stereo zilikuwa zina sound juu whatever, lakini hapa zinakuwa zina sound juu zaidi kwa sababu kila kitu kiko centered.
Amka, amka. Mbona umelala?
See?
Amka, amka. Mbona umelala?
So tuna balance zikiwa zipo kwenye,
Amka, amka. Mbona umelala?
naanza kupata yale matokeo mazuri. Combine kwa pamoja.
Amka, amka. Mbona umelala?
Yep. Naanza kuja barabara kupitia
Umelala. Amka, amka. Mbona
ya mwisho
amka, amka, amka.
ambayo ni hii, ina sound peke yake kama hivi.
Amka, amka. Amka, amka. Amka, amka.
So yeah, tunaenda kuibalance pamoja.
Amka, amka.
Mbona
Amka, amka.
Mbona umelala? Mbona umelala?
Amka, amka.
Penda kazi.
Amka, amka.
Mbona umelala? Mbona
Amka, amka. Mbona umelala? Amka, amka. Mbona umelala? Mbona umelala? Fo, fo, fo.
Hivyo ndivyo unavyocheki ikiwa kwenye mono. Tusikie yoyote kwa pamoja ikiwa mono kutoka pale kwenye verse mpaka sehemu ya chorus.
Hey, ah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Ah.
Yule alanguka kisha akainuka, akajifuta, akasonga mbele, mwacha jidai, mwacheni ajidai.
Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, alijifunza kwa kile kilichomsibu. Mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe.
Mbona umelala? Mbona umelala?
Amka, amka.
Mbona umelala? Mbona umelala?
Amka, amka.
Nenda kazi, fanya kazi. Nenda kazi,
Sound kidogo ina sound vitu vimetulia, yani ina sound level yote iko sawa. Hem, tukaisikilize katika stereo. Now tunarudisha ile fader yetu, unakumbuka, tunairudisha kwenye stereo, alafu ndo tusikilize ikiwa kwenye stereo. So kama kawaida tulizicenter na tunazipeleka kulia, kushoto. Now tusikilize hapa sehemu kubwa.
Mwacheni ajidai.
Yule alojaribiwa na kuyashinda majaribu, alijifunza kwa kile kilichomsibu. Mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe.
Mbona umelala, mbona umelala?
Amka, amka,
Mbona umelala, mbona umelala?
amka, amka.
Nenda kazi, fanya kazi. Nenda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona umelala? Amka, amka. Mbona umelala, mbona umelala? Fo, fo, fo.
See, ina sound poa zaidi, vitu vimebalance zaidi, na ni vizuri kufanya hivi before effects. Like unatakiwa ufanye gain staging, mixing mono hivi, alafu level zote za sauti zikae vizuri kabla hata effects, kabla ya compression, kabla ni kwa sababu ukimix, ukianza kumix in mono umeshaweka, au kuanza kubalance gain stage wakati tayari umeshaweka compressor, ile compression haitakaa sawa, some parts zita distort na utapata ambayo iko consistent, kwa sababu wakati wa kufanya compression lazima pia uangalie levels. So levels zikiwa zimeshakaa sawa alafu ukaja kuweka compression, ina maana hauta hit sana sehemu zingine, threshold haitazidi sana, ile sauti haitazidi sana, kwa sababu tayari umeshatengeneza level moja, wala haitapungua sana, itakuwa kwenye consistency fulani hivi, ambayo ni idea nzuri zaidi kwa sababu hautatumia compression kubwa zaidi. Idea ya kucompress sio kwamba ndo sauti ipate nguvu, hapana. Idea ya kucompress ni kubalance zaidi, kuweza kustick out vocal zaidi na kuweza kucontrol dynamics ili sauti iwe level zaidi na zaidi. Kama unavyosikia hapo hapo ni balancing tu imefanyika, hakuna effect yoyote, hata panning bado sijafanya. So tuweke sasa panning za baadhi ya zile back vocals zetu, alafu after that that's it, alafu ndo unaweza ukaendelea kwenye upande wa effects. Sometimes mimi hata EQ compression nafanya ikiwa kwenye mono.
Mwacheni aji.
Mwache aitwe Superman, mwache aitwe Superwoman, aitwe shujaa, mwache aitwe jembe.
Mbona umelala, mbona umelala?
Amka, amka.
Mbona umelala?
Yeah, tayari ina sound vizuri zaidi. Hizo back za kwanza nimeziweka wide kabisa 100%, and then hizi like harmonies zenyewe nitazipiga, sitaziweka mpaka like 100% kwa sababu kila kitu kitakuwa 100%, kila kitu kitakuwa too wide, utakosa ile mzunguko mzuri. So hizi nitazipiga at least 70 something, 75. Sio lazima namba uende sana, lakini I just like doing that.
Umelala?
Amka, amka.
Mbona umelala? Mbona umelala?
Amka, amka.
Nenda kazi, fanya kazi. Nenda kazi, fanya kazi.
Mbona umelala, mbona umelala? Amka, amka. Mbona umelala, mbona umelala? Fo, fo.
Mwacha jidai. Mwacheni ajidai.
See, tayari ina sound vizuri kabla hata hujafanya EQ wala kitu chochote wala compression wala DS, tayari ina sound vizuri. So hapo ukija kwenye level inayofuata kufanya EQ, kuweka like compression, kurekebisha de-esser, kuweka sauti sawa, hivyo vitu vyote ukija kuvifanya baadaye ita sound vizuri zaidi na itakuwa rahisi zaidi kufanya hivyo vitu kwa sababu tayari umesha balance muziki vizuri. And that's Yeah, na hiyo ndo faida ya kufanya katika mono mixing, unapata balancing nzuri kabla hujaenda kufanya vitu vingine. So kwa leo tuishie hapo. Next time nitakuja kuonyesha njia nyingine ya kubalance, lakini ambayo mimi napenda kutumia baada ya kufanya hivi vyote. Nimesha EQ, nimeshaweka effects, everything. Na step ya mwisho kabisa kabla ya kwenda kufanya mastering huwa ninafanya leveling tena, kwa sababu muziki ni tunaita nini, vitu vidogo vidogo. Unafanya vitu vidogo vidogo, step ndogo ndogo mpaka unapata kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo huwa naanza hivi, napendekeza pia uanze hivi, ufanye hii mono mix, and then baadaye unakuja unahakikisha vitu vimekaa vizuri. Kwa hiyo step ambayo nitakuja kukuonyesha next time. Kwa leo adios, kwa heri, sina zaidi. Na kama huja subscribe ili uweze kuona hiyo step inayofuata, basi subscribe, afu mwambie na mshikaji a subscribe, mwambie na mshikaji wake a subscribe, afu waambie washikaji zao wote wa subscribe ili next time wawe wa kwanza kupata notification. Each one teach one ndo slogan tunaondoka nao leo. Till next time, bye.